بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu bado tunazungumzia akhtaul musallina, makosa ya wale ambao wanaosali. Wapenzi katika iman, kwa nini bado tunazungumzia mpaka sasa makosa ya watu wanaosali? Ni kwa sababu swala ni kitu muhimu katika maisha ya Muislamu. Swala ndiyo daraja, swala ndiyo kivuko cha kila Muislamu ambacho kitamwezesha kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye swala yake itakuwa ina mapungufu, kwa yule ambaye swala yake itakuwa ina matatizo ndani yake, basi ajue atakuwa amepata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana najaribu kuyazungumzia makosa haya ili swala yako na swala yangu mimi iweze kusalimika kutokamana na makosa haya, iwe ni swala ambayo tutaiswali kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tukiendelea katika khutba yetu, wa minal akhta'i, na miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya sisi ambao tunaitekeleza ibada ya swala, adamu ihsani istiqbali alqiblati birijlaihi, ni pale mwanadamu anapokosa kufanya uzuri wa kuelekeza miguu yake miwili kuelekea kibla. Fa aktharu nnas, watu wengi, la tastakbilu rijlahu alqiblata, Hawaielekezi miguu yao upande wa kibla pindi wanapokuwa wanasali. Bal tajidu ihda rijlaihi mailata ila alyamini wal ukhra ila alyasari, bali utampata mtu amesimama kwenye ibada ya sala, mguu wake wa kulia umeangalia upande wa kuliani kwake na mguu wake wa kushoto umeangalia upande wa kushotoni kwake. Maana hiyo miguu ile haijaelekea mbele ya kibla, miguu ile haijaelekea mbele ya Kaaba, kwa sababu ikiwa unasali unaelekea kibla, jua unaelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Kaaba. Sasa miguu miwili wakati unasimama, unatakiwa miguu hii iwe itasimama imara kiasi hichi, iwe miguu yote inaangalia upande wa kibla, miguu yote iwe imeelekea upande wa Al-Kaaba. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakad thabata fi sahihi al-Bukhari, hakika imethibiti kwenye sahihi al-Bukhari, fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuielezea swala ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye. Wastakbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqiblata, na alielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam ncha za vidole vya miguu yake miwili upande wa kibla. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tunaposali, ikiwa tumesimama kwa ajili ya sala, iwe ni ibada ya faradhi, iwe ni ibada ya sunna, kabla haujafunga sala yako unatakiwa miguu yako uhakikishe imeelekea sehemu ya kibla, yote imenyooka amama Allah. Na miguu hii wakati unasimama, mguu wako wa kulia unatakiwa uwe sawa na bega lako la kulia, na mguu wako wa kushoto unatakiwa uwe sawa na bega lako la kushoto, kwa sababu unapoweka zaidi ya mabega, ina maana utakapoinuka baada ya kusujudu ndiyo pale kunatokea mianya katika ile swafu. Kwa sababu gani? Ulichukua nafasi ambayo sio saizi yako. Lakini unaposimama usawa wa mabega yako katika hii miguu, ina maana nafasi yako ile ile ukitoka kutoka kwenye kusujudu ndiyo utaipata nafasi ile. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 828. Wa hadha wa in kana la yubtilu salata, na jambo hili hata ikiwa halibatilishi swala, yani swala la kwamba ikiwa umesimamisha miguu ambayo haipo sawa haiharibu sala, hata kama ili jambo haliharibu sala, lakini jambo hilo unalolifanya taksirun dhahirun, ni mapungufu yaliyokuwa wazi, wa adamu iktimali istikbali alkaabati, na kuto kukamilika kuelekea katika alkaaba, katika kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo tunalifanya sisi Waislamu wakati tunasimama kwenye swafu zetu. Lazima wakati tumesimama tuhakikishe miguu yetu imeelekea upande wa kibla. Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, adamu ihsani raf'i al-yadaini inda takbiri, ni kuto kufanya uzuri kuenua mikono yetu wakati wa kupiga takbira. Wa hadha khata'un, na hili ni kosa, yakau fihi kathiru minan nas, wanalifanya wengi miongoni mwa watu. Wasunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tatraha yadaika awalan haula jambaika, unatakiwa mikono yako miwili uiweke pembeni mwako kwanza kabla haujapiga takbira, uhakikishe umesimama sawa. Baada ya kusimama sawa namna hii, thumma tarfa'ahuma wa tukabbira, kisha ndo unainua mikono yako unapiga takbira, Allahu akbar. Lakini leo maal asafi shadid, Unaweza kumkuta mtu wakati anataka kupiga ile takbira, mikono inavyoinuliwa ni mtihani. Mtu anafanya hivi, Allahu akbar, ashapiga takbira. Au mtu unamuona Allahu akbar, yani hayupo makini na kuenua mikono yake miwili, wakati mikono hii miwili yatakiwa iinuliwe usawa wa mabega mawili. Allahu akbar. Lakini leo mtihani huu umejaa katika nyumba za Allah. Wakad thabata fi sahihi al-Bukhari, imethibiti kwenye sahihi al-Bukhari fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuelezea sifa ya sala ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha kabbara, pindi anapopiga takbira, jaala yadaihi hidhaa mankibaihi, anaweka mikono yake miwili usawa wa mabega yake mawili. Allahu akbar, usawa wa mabega mawili. Haya ndiyo mafundisho na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuacheni masala ya kuiga. Hata hawa maasatidha, hata hawa ambao ni maulamaa tupo nao, kuna baadhi wanateleza sehemu kama hizi. Sasa usimuangalie yeye, muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi ametufundisha ibada ya sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kioo chako katika upande wa dini yako, na ndiyo kiigizo chema katika mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 828. Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, adamu istiqamati dhahri inda rukui, ni kuto kuunyoosha na kuusimamisha vyema mgongo wako wakati unarukuu. Wa hadha kad yuaddi ila butlani salati, na hii inaweza kukupelekea ukaharibu swala yako. Idha lam yahni dhahrahu, ikiwa mtu hatoamua kuuinamisha mgongo wake, hata yakuna ala hayati rukui, mpaka ufikie mgongo ule katika hali ya kurukuu. Wasunnatu, na mafundisho na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yahsira dhahrahu wa yuqimahu, mtu anatakiwa auinamishe mgongo wake na aunyooshe ule mgongo wake, wayadaa kaffaihi ala rukbataihi, na aweke viganja vyake viwili juu ya magoti yake mawili, mufarrajatai lasabi'i, ikiwa vidole vyake vimekunjuliwa namna hii. Sikilizeni vizuri mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anapokuwa amerukuu anatakiwa mgongo wake uwe umenyooka, mgongo wake uwe umeinama vizuri, uwe umesimama vizuri, kusitokee kama mfano wa mlima juu ya mgongo wake hapa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamerukuu katika ibada ya sala, migongo yao hainyooki, migongo huwa imeinuka namna hii. Na wengine unaweza kuwakuta wameinamisha kichwa chake mtu mpaka karibu na chini, ni kama mfano anataka kusujudu na ili hali yuko kwenye kurukuu. Haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume, mgongo wako uiname na unyooke vizuri na uwe umesimama vizuri. Usipofanya hivyo, huenda ikapelekea swala yako kuharibika, ndugu yangu. Na wakati ule ikiwa umerukuu, hivi viganja vyako vinatakiwa vidole vyake viwe vimefunguka namna hii, ili uweze kuyakamata magoti yako vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa hukufanya hivyo, ndiyo pale inatokea mtu amerukuu anaweza kuteleza mikono yake. Ukakuta mtu karukuu kwa sababu hakushika kwenye magoti yake, hakupanua vidole vyake, ndiyo pale hana sapoti yoyote ya mikono, anateleza akiwa katika kurukuu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yandhuru Allahu ila salati abdin, haangalii Mwenyezi Mungu sala ya mja wake, sala ya Muislamu, la yuqimu fiha sulbahu, ambaye hasimamishi vyema mgongo wake ndani ya swala hiyo, baina rukuiha wa sujudiha, baina ya pale anaporukuu kwenye swala na pale anaposujudu. Unaona matatizo haya sasa. Lakini mtu ukimueleza haya masala anaona kuna uzito kulifanya jambo kama hili. Kumbuka haya ni mafundisho ya mwalimu wako ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amefundishwa na mwalimu wake ambaye ni Jibrilu alaihi salam, na Jibril mafundisho haya kayatoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati tunarukuu, migongo yetu inatakiwa iwe imenyooka, migongo yetu inatakiwa iwe imeinama vyema, na tumeshika magoti yetu vizuri kwa vidole ambavyo vipo katika viganja vyetu kama hivi. Hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 718. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2536. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya, rafu liyadaini, ni kuinua mikono miwili, thumma mashu lwajhi, kisha tunafuta uso, baada rafi liyadaini min arrukui, baada ya kuinua mikono miwili kutoka kwenye kurukuu. Kama ushasali, kuna baadhi ya watu ukiswali nao wakati ametoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, unamuona mtu yule huwa anafuta uso wake kwa mikono yake miwili. Hili ni kosa ambalo tunalolifanya. Fatajida ba'dha nnas, unawapata baadhi ya watu, idha rafa min arrukui, pindi anapoinuka kutoka kwenye rukuu, rafaa yadaihi, anainua mikono yake miwili, ala hayati dai, mfano wa mtu ambaye mwenye kuomba dua. Vipi? Yani mtu anatoka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, mikono yake anainua hivi. Unaona makosa haya? Haya ni katika makosa Sheikh. Samia Allahu liman hamida, anainua mikono yake miwili hivi kama anaomba dua. Baada dhalika thumma hamida Allaha, kisha anasema rabbana walakal hamdu wa masaha yadaihi, kisha anapakusa mikono yake miwili. Wala shakka, na wala hapana shaka, anna hadha mukhalifun lisunna, jambo hili linakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rubbama yadkhulu fil bid'ati, na huenda mtu huyu akaingia kwenye kuzua, kwenye bid'a, idha stamarra ala dhalik, pindi atakapoendelea na mfumo wake wa kusali aina hii. Wasunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha rafa'a min arruku'i, pindi anapoinuka kutoka kwenye kurukuu, rafaa yadaihi, Mtume anainua mikono yake miwili, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoinuka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, mikono yake anaiinua usawa wa mabega yake mawili. Thumma yarudduhuma ala sadrihi, kisha anairudisha mikono hiyo juu ya kifua chake. Mwanielewa Kiswahili hapo eh? Yani ile samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Mwanielewa? Haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka kwenye kurukuu akainua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili, anairudisha mahala ilipokuwepo, mahala ilipokuwepo. Sasa hapa maulama wakakhtalifiana. Kauli ya kwanza Wakasema mahala ilipokuwepo, maana yake kabla mtume hajapiga takbira mikono ilikuwa hapa. Mwanaelewa Kiswahili eh? Kwa hiyo anaposema samia Allahu liman hamida, anairudisha hapa kulingana na kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema mahala ilipokuwepo imebainishwa na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume anairudisha mikono kwenye kifua chake, kwa sababu kabla hajarukuu mikono ilikuwa wapi? Ilikuwa katika kifua. Kwa maana hiyo anapotoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, anairudisha juu ya kifua chake. Na hapa tunapata dalili, swala inafungwa katika kifua, sio baina ya kitovu na baina ya kifua kama baadhi ya watu wanavyofanya. Na kuna baadhi wanamsingizia hata Mtume ya kwamba Mtume swala yake alifunga chini ya kitovu namna hii. Kama mshachunguza eh? Kuna baadhi ya watu wanafunga chini ya kitovu namna hii. Jamani, hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lililothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake alikuwa akiiweka juu ya kifua wakati amefunga swala. Kwa hiyo yule ambaye anatoka kwenye kurukuu, wakati ametoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, mikono yake ailete usawa wa mabega yake mawili. Baada dhalika akitaka airudishe juu ya kifua, baada dhalika akitaka airudishe mahala pa awali kabla hajafunga swala. An Abdullah bin Umar qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar amesema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama fi salati, pindi anaposimama kwa ajili ya kusali, rafaa yadaihi, anainua mikono yake miwili, hata yakuna hadhwa mankibaihi, mpaka inakuwa usawa wa mabega yake mawili. Allahu akbar. Wa kana yafalu dhalika, na alikuwa pia akilifanya hilo, hina yukabbiru lirukui, wakati anapiga takbira ya kwenda kurukuu. Ashamaliza kusoma ma yatayasara min alquran, Allahu akbar, ndiyo anakwenda kurukuu. Wayafalu dhalika idha rafaa rasahu min arrukui, na analifanya hilo pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu. Samia Allahu liman hamida, mikono inarudi hapa, hadhwa mankibai, usawa wa mabega yake mawili. Wayaqulu, na anasema samia Allahu liman hamida, wala yafalu dhalika fi sujudi, na wala halifanyi la kuenua mikono miwili usawa mabega mawili wakati anakwenda kusujudu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii mikono ina kazi kubwa, unatakiwa uwe nayo makini, na katika kuinua lazima iwe pia ni usawa wa mabega mawili, usawa wa mabega mawili. Tuache takbira za kisanii. Mtu anakuja pale, Allahu akbar, ashafunga sala huyo. Upo shekh? Au mtu anakuja, Allahu akbar, min aina laka hadha, umetoa wapi haya shekh? Bali maulamaa wakalizungumzia jambo la mtu ambaye yuko kwenye safu anapiga mswaki, kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kashika mswaki namna hii anapitisha kwenye mdomo wake, imamu naye anapiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Alafu huyu mtu na yeye pale pale anachomoa mswaki anaweka kwenye mfuko, Allahu akbar. Wanasema hadha khata, hii ni makosa. Watakiwa baada ya kuwa umetoa mswaki wako kwenye mdomo wako, umeweka kwenye mfuko wako, rudisha mikono yako mahala ilipokuwa hapa. Kisha baada dhalika mikono inapoinuka, ina maana imeinuka kwa ajili ya kitendo cha takbiratul ihrami, ndio unainua mikono yako, Allahu akbar. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 736. Muslim kaipokea kwa nambari 390. Wa min al-akhta, Miongoni mwa makosa tunayoyafanya kwenye ibada ya swala, rafuu sauti, ni kuenua sauti zetu, bilutasi watathaubi, kwa kupiga miayo na kuchemua. Alo, mwanaelewa vizuri eh? Yaani mtu yuko kwenye ibada ya sala alafu akajiwa na kuchemua, tuelewana vizuri eh? Wala haifanyi mazingira, angalau ikarudi sauti yake chini, yani vile ilivyokuja kama bomu imeachiwa hivyo, na mtu yuko kwenye sala. Shekhe, kama huja kuwa makini, basi wewe mwenzako unaweza kumshtua pale. Au mtu anaswali amejiwa na hii kupiga miayo na yuko kwenye swala shekhe. Maana unajua wakati mwingine maneno ya Kiswahili watu wanayapita mpaka uonyeshe mifano. Sasa ukionyesha mfano mtu amekuelewa shekhe. Na kuna baadhi ya watu hii inawatokea mara kwa mara kwenye ibada ya swala. Kule nje ukisimama naye mwazungumza hata hamuoni chochote, lakini akiwa kwenye swala sasa nini shekhe? Sasa anasema haya ni makosa, kuenua sauti unapopiga miayo au unapochemua. Idha arada lilmusalli fi athnai salati, pindi inapomtokea anayeswali akiwa ndani ya sala. Wasunnatu, na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yakhfidha almar'u sautahu bidhalik, anatakiwa aikhafifishe sauti yake pindi linapomtokea jambo hilo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha tathaaba ahadukum, pindi anapopiga miayo mmoja wenu, falyaruddahu mastataa, arudishe sauti yake chini kadiri atakavyoweza. Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, idha qala, tuelewana vizuri eh? Atakaposema hilo neno ha katika ibada yake ya swala, dhahika minhu shaitan, shaitani wakati huo anacheka, analala kabisa, anakucheka shekhe, lakini wewe unaona sawa. Au mpaka iondolewe ile pazia, wakati unafanya hivyo amuona sheitani yuko chini anakucheka, ndio utasema kumbe haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahitaji kuona kitu waziwazi, lakini ukimueleza basi anaona mtihani, anaona shida. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3289. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 425. Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, as-salatu munfaridan khalfa as-safi duna udhrin, ni kuswali peke yako nyuma ya safu pasi na sababu yoyote ya msingi ya kisheria. Kuweni makini, kuweni makini sana. Yaani umeingia msikitini, imamu anaswalisha, safu watu wamepanga, kuna sehemu ambayo unaweza kuingia pale kwa ajili ya kukamilisha ile safu, we ukaona yule mtu alisimama kule hatuelewani yule, sasa simama huko, ukaamua kusimama peke yako kwenye safu pasi na sababu ya udhuru ya kisheria. Wakad raa sallallahu alayhi wasallam rajulan, na hakika alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja, yusalli khalfa safi, akiswali nyuma ya safu. Fawaqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasimama, rehma na amani zimshukie yeye, hata nsarafa ar-rajulu, mpaka yule mtu akamaliza kuswali ile swala yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kumwambia yule bwana, istakbil salatak ay a'id salatak. Mtume akamwambia rudia swala yako uliyoswali wewe. Fala salata lirajulin fardin khalfa safi, hakuna swala ya mtu ambaye atasimama peke yake nyuma ya safu. Haya tunayafanya hatuyafanyi haya? Umeingia umekuta kuna mwanya kwenye safu, watakiwa ukamilishe safu, lakini kwa sababu zako binafsi ambazo unazijua wewe mwenyewe Unaamua kusimama peke yako kwenye ile safu pale. Hadha khata, haya ni makosa. Na kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huna udhuru, huna sababu ya msingi na ya kisheria, hauna sala ndugu yangu, watakiwa swala hiyo uweze kuirudia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 682. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 949. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiwa bado tunaendelea miongoni mwa makosa ya wale watu ambao wanaosali, adamu tumaaninati fi salah, ni kutokuwa na utulivu, ni kutokuwa na utulivu katika ibada ya sala. Waliyulama, na ifahamike na ijulikane, anna alkhushu'a fi salah, jambo la kuwa mnyenyekevu na kuwa na khushu'u katika ibada ya sala, huwa lubuha, hicho ndiyo kiini cha swala yenyewe. Kule kuwa mnyenyekevu, kule kuwa na utulivu kwenye ibada ya sala, hicho ndiyo kiini, hiyo ndiyo injini ya swala yenyewe. Wa huwa min a'dhami asbabi tumaninati alqalbi, nayo ni miongoni mwa sababu zilizokuwa kubwa tumaninati alqalbi lissalati, kuwa na utulivu kwenye ibada ya sala, wa rahatuhu, na kuisiraha wakati unasali ndani ya swala kama hiyo. Wakad ja'ala Allahu alkhushu'a fi salati, na hakika amejalia Mwenyezi Mungu jambo la khushu'u katika ibada ya sala, awali sifati almu'minin, ndiyo sifa ya kwanza ya wale waumini. Hina dhakara sifatihim, pindi alipotaja sifa za waumini. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Waumini wa aina gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wana khushu'u, wana unyenyekevu. Lakini leo maa alasafi shadid, unaweza kumkuta mtu anaswali shekh, anapiga gita shekh, arudi hapa shekh, hajakaa vizuri, hajakaa vizuri. Ah, shekhe vipi? Mbona kabla hujaingia kwenye swala alikuwa huwashwi? Huyo ni sheitani shekhe, ambaye anakufanya usiwe na utulivu, usiwe na khushuu katika ibada ya sala. Shekhe, watakiwa uwe mnyenyekevu, kwa sababu hii ndio sifa ya waumini pindi wanapokuwa wanaitekeleza ibada ya swala. Kaangalia Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala lirrajuli, alisema kumwambia mtu mmoja, alladhi lam yatma'inna fi salati, ambaye hakuwa na utulivu, hakuwa makini, hakuwa na khushuu kwenye ibada yake ya sala. Alimwambia nini mtume? Irji' fasalli, rudi ukasali, fa innaka lam tusalli, hakika hujaswali. Hadithi hii ni ndefu, nimechukua mahalu shahid, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam kana fil masjid, alikuwa yuko ndani ya msikiti. Bwana mmoja akaingia, faqaraa alayhi salam, akamtolea mtume sallallahu alayhi wasallam salam, faqala wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana akasimama asali pale.
Akasali mpaka alipomaliza sala yake, akarudi kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena, hujasali wewe. Yule bwana akarudi tena mara ya pili, Allahu akbar, akaswali kama alivyosali kwa mara ya kwanza. Akarudi kumsalimia Mtume, Mtume akamwambia tena irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, hujasali wewe. Mpaka mara ya tatu yule bwana akaona da, huu sasa ni mtihani. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu nielimishe swala ikoje. Ndipo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumfundisha swala jinsi inavyosaliwa. Lakini leo sisi swala zetu tunaswali kama huyu bwana. Mtu anaingia pale, Allahu akbar, Suratul Fatiha inavyosomwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajiuliza, huyu mtu kasoma Suratul Fatiha vipi? Yani ina maana sekunde kadhaa, Allahu akbar, hajatulia kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, hajanyooka vizuri wala kupata utulivu kwenye mgongo wake, Allahu akbar, hajakaa vizuri, Allahu. Sasa swala ya aina gani? Kalghurabi, kama mfano wa kunguru. Kazi yako wewe kudona tu, kudona tu, kudona tu, alafu ukitoka hapo 5 minutes swala imekwisha, unakwenda nyumbani. Swala ya aina gani hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali, anaposwali akiwa kwenye kurukuu, masahaba ridwanullahi alaihim wanasema anarukuu kiasi cha kwamba mpaka twaona Mtume kasahau kama kuna sami Allahu liman hamida. Na anapotoka kwenye kurukuu akasema sami Allahu liman hamida, anaposimama sawasawa mpaka viungo vinarudi mahala pake, anasimama mpaka maswahaba wanasema huyu bwana amesahau kama kuna kusujudu. Hii ndiyo swala ya Mtume. Lakini leo ukiswalisha swala ya aina hii, bwana we, utaanza kuambiwa maneno mengi. Shekhe bwana, swala ya namna hiyo bwana yatukumbusha wapi? Mbali bwana, tuko na ngamia huko, tuko na kondoo, tuko na ng'ombe huko bwana, fanya fanya watu wakatafute maisha. Aina tadhabu, nakwenda wapi? Huyo ambaye mnayemkimbia kwenye swala ndiye ambaye anayewapa riziki. Sasa ikiwa swala yenyewe ni ya majungu majungu kama hii, wamtegemea anayekupa riziki, atakupa riziki ya aina gani wewe? Lazima tuwe na utulivu katika ibada ya sala. Lakini utamkuta mwingine shekhe, yuko kwenye swala shekhe. Sasa washangaa huyu mtu huku amwangalia nani wakati anatakiwa aangalie mbele? Mtu kabisa yuko hivi shekhe. Ya jamaa, ittaqullah, muogopeni Mungu shekhe. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6667, Muslim kaipokea kwa nambari 397, Sheikh Albani kaisahihisha fi asli sifati salah, kitabu nambari 1 ukurasa ni 181. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa, rafu'ul basari fi salah, balahi ni kuenua macho juu katika ibada ya sala. Yani kuna baadhi ya watu shekhe, mtu anasali yuko hapa shekhe, ama mjaona shekhe, mtu anaswali anaangalia juu, sijui yani kwamba Mungu aniona ndio naswali hivi, kiumbe chako, hiyo riziki ipo. Huu ni mtihani shekhe. Kwa hiyo anasema rafu'ul basari fi salah ni kuinua macho kuangalia juu katika ibada ya sala. Wa hadha khata'un adhimun, na hili ni kosa kubwa. Wa khatarun kabirun, na ni hatari kubwa sana. Qala Rasulullah, sikiliza balaa sasa. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yantahiyanna aqwamun, hakika wataacha watu, yarfauna absarahum ila samai fi salah, wanainua macho yao kuangalia mbinguni wanapokuwa kwenye sala, au la tarji'u ilaihim, au macho yao yasiregee. Maulama wanasema au macho yao yapofuke, wawe vipofu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya siku moja tu, unaangalia macho yako juu namna hii, alafu uje mfano huu wa kweli, ukija ukifanya hivi huoni. Sidhani kama mwingine akiona huu mfano hai ataacha, hatoacha hili jambo. Lakini leo mtu ukimweleza anakuambia hizo ni hadithi za paukwa na pakawa pakawani. Shekhe, huu ni mtihani. Mtume anazungumza maneno makali, Wataacha watu wenye kuinua macho yao wakati wanasali kuangalia juu ya mbingu ya Allah, ama Allah macho yao ayaondoe, bimaana wawe vipofu watu kama hao. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 428, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5481. Wapenzi katika imani, nimalize makosa mawili ya mwisho ambayo ni mafupi, nahitaji kuimaliza khutba yangu insha Allah. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, tahrikul kafaini inda salam, ni kuchezesha viganja viwili wakati wa kutoa salamu. Tuelewana vizuri? Salamu alaykum wa rahmatullah. Salamu alaykum wa rahmatullah. Watu wengi Sheikh, sijui wametoa wapi. Wakati mtu anatoa salamu lazima hivi viganja vyake viwili afanye nini? Avichezeshe. Sijui wametoa wapi masala haya. Au rafuuhuma inda iradati taslimi min as-sala, au kuenua kabisa mikono yake miwili hii, yani hivi viganja wakati anapotaka kutoa salamu. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Jamani, min aina lakum hadha? Wakad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik, Mtume amelikataza hilo jambo. An Jabiri ibni Samura qal, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja Mtume alitutokea sisi masahaba zake akasema, mali arakum rafi'i aidikum, mbona nawaona mnainua mikono yenu miwili, kaannaha adhnabu khayli shumsi, kama mfano wa mikia ya farasi ambao hawana utulivu. Kuna farasi aina fulani huwa mikia yao haina utulivu, saa zote inainuka. Sasa Mtume anawauliza masahaba zake, muna nini nyinyi? Mbona kila wakati nawaona mwainua mikono yenu kama mfano wa aina hiyo ya farasi? Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uskunu fi salati, kuweni na utulivu kwenye ibada ya swala. Haya, ni wangapi twayafanya haya? Na watu washazoea Sheikh. Mtu anaona asipofanya hivyo, yani salamu haijatolewa. Kwa hiyo ashazoea salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Tena wengine mpaka vichwa pia vinaenda juu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Baba we, hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 430. Kosa la mwisho, wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa, alaika an tughlika jawalak, ni juu yako kuizima hii simu yako, idha aradta sala, pindi unapotaka kusali. Thumma law qudira annaka nasitahu, kisha maadamu umekadiriwa na Allah ukaweza kusahau, lengo lako alikuwa wataka kuizima lakini ukasahau, hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaingia kwenye ibada ya swala umesahau. Thumma ranna fi sala, kisha ikaita ile simu katika ibada yako ya sala. Fala tatrukuhu, usiache hiyo simu. Yuziju almuslimina, ikawa inawaudhi Waislamu na kuwasumbua Waislamu. Bal aghliquhu, bali izime hiyo simu yako. Leo kuna baadhi ya watu shekhe wako hivyo shekhe, simu amesahau, ameingia nayo hakutoa sauti, simu yaita shekhe. Mingine mijisimu ina nyimbo, ajua yeye mwenyewe sijikatoa wapi shekhe, ni mbumbu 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 mbumbu. Watu wanaswali shekhe, yeye kakomaa yuko hapa tu, wala hana habari la. Kuna wengine pia wana makosa makubwa wanayoyafanya, wanaweka ringtone simu Qur'an. Haya ni makosa shekhe. Maulama hili jambo wamelipinga, kuweka ringtone yako kwamba ni Qur'an. Leo mtu anaingia kwenye ibada ya sala, maadamu ni Qur'an inasomwa kwenye ile simu, anaona la ba'sa bihi, hii haina shida, si Qur'an. Sudesi pale anaunguruma, alhamdulillahi rabbil alamin, sema tupe vitu mzee. Unawasumbua watu shekhe, hata kama ni Qur'ani unawasumbua watu kwenye ibada ya sala. Toa simu yako izime. Anasema walau istadaa dhalika an tukhrijahu, lau itampelekea jambo hilo kuitoa simu yake Watandhura ilaihi, na ili aweze kuiangalia ile simu, litaftahahu, ili aifungue ile password yake, tughliqahu, alafu aifunge. Jaiz, hiyo inafaa. Watu wengine wanaona eti labda ile simu akiitoa alafu akatoa ile password namna hii, basi anaona swala kuchine hii imekwisha hapo. Swala ipo shekhe, usisumbue watu. Ni bora we mwenyewe ukaharibu swala yako kuliko kuharibu swala za waumini. Toa simu yako, usiangalie nani anakupigia shekhe. Mimi nina imani kama unaswali kweli, nina imani kama kweli uko kwenye swala na unazungumza na Allah, ile simu ukiitoa namna hii huwezi kuangalia nani anapiga simu. Akili yako yote iko kwenye nini? Kwenye ibada ya swala. Utatoa password yako, zima simu yako, weka mfukoni, endelea na sala. Niwaeleze kitu fulani kilinitokea nikiwa Mombasa kama imamu. Wakati tukiwa kwenye ibada ya sala tushamaliza, kuna bwana mmoja yeye alikuwa amechelewa. Sasa ikawa amesimama kukamilisha ile rakaa ambayo kwamba alikuwa imempita. Angalia shekhe, mtihani huyu shekhe. Sasa amejisahau hii simu, hakuizima na wala hakuitoa sauti. Mara simu ndiyo hiyo yaita shekhe. Akija akifanya hivi ni bosi wake shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na jamaa mwenyewe alikuwa dereva, kama kuna madereva nsameheni, lakini namaanisha ya kwamba hili ni kosa watu wanalolifanya. Baada ya kuona huyu ni bosi na ina maana gari labda pengine iko poti kaiacha na tanboy anapakia, akaona lazima huyu bosi anataka kujua gari yaendaje huko. Sasa leo nisipoishika hii simu si kazi sina hapa. Wallahi niko juu ya mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alivunja swala. Naam, wajua tulijuaje kama ni boss? Alimtaja. Naam, yes boss, yes boss, yes, naam, ndio boss. Kila kitu kiko sawa boss. Sawa sawa boss, sawa sawa. Allahu akbar. Haya swala gani shekhe? Wamuogopa bosi wako wa duniani, washindwa kumuogopa bosi wa mabosi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ni nani mwenye ufalme wake leo siku ya Kiyama? Ufalme ni wa Allah mwenye nguvu zisizowezekana. Leo unamuogopa bosi wa duniani, unashindwa kumuogopa bosi ambaye ni Allah. Na leo kuna watu wako hivyo hivyo shekhe. Hapa mimi nishaona ikiwa hutuba yaendelea hapa, na hii hutuba shekhe ni wajib, ni lazima uisikilize. Wallahi mtu kakaa pale, hutuba yaendelea hapa, didididididi, simu yaita, amwangalia khatibu, anaambia utanisamehe shekhe. Naam shekhe, salamu alaikum shekhe, hali yako shekhe? Wakati Mtume anasema pindi khatibu anapopanda hapa ikawa anahutubu na wewe ikawa unazungumza, hauna Ijumaa, umefanya makosa. Na ikiwa mwenzako anafanya lile kosa ukamwambia Sheikh, samani Sheikh, wajua tuko msikitini, zima zima, wewe pia huna. Unaona sasa mtihani huu. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayafanya kwenye ibada zetu za swala. Lau tukiendelea na makosa haya, tufahamu na kujua ya kwamba hatuna swala. Swala hii haiwezi kuwa ni daraja, swala hii haiwezi kuwa ni kivuko, swala hii haiwezi kuwa ni nusra yauma alqiyama, bali itakuwa swala hii ni ile ambayo tutakwenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam, na Allah atuhifadhi na aina ya swala hii. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Allah atupeleke kwenye pepo yake insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.